Hivi mshikaji wangu, unafahamu kuwa Rayvanny kwa sasa ana hali mbaya sana kwenye mziki? Simaanishi amepotea kwenye mziki, wala sina maana Rayvanny hajui kuimba mziki, hapana. Kwa mujibu wa taarifa za Rayvanny, ukipita kwenye Instagram yake kuna picha moja hivi inasambaa sana, ana nywele mbaya afu zina kipilipili fulani hivi. Enzi hizo nakumbuka hata mimi nilikuwa sipendi kuchana nywele. So kipindi hicho ndo ametoka zake Mbeya, amekuja mjini hapo, anakaa zake kwa Madii au vipi? Sasa ndo imekuwa story ile picha. Ile picha Rayvanny ameandika maneno fulani pale, ameandika maneno ambayo yanamdedicate moja kwa moja Diamond Platnumz. Diamond inasemekana kuwa anamkandamiza Rayvanny kuto kufika zile level ambazo anazihitaji. Wengi wakashtuka, hadi Rayvanny naye analalamika hivi, kwa nini? Ila ukweli ambao Rayvanny ameuzungumza ndio unafanya watu wengi wazidi kupata mashaka na kuogopa. Rayvanny analalamika na kusema, Mwambino hataki kuniona anapanda kwenye jukwaa la kimataifa lolote lile. Kwa sasa hali yangu ya kimziki ni mbaya. Na ukija kutazama Rayvanny amekuwa na mfumo mbovu sana wa mziki. I don't know why, kwa nini anakuwa hivi, na anachojiuliza kwa nini Rayvanny this time amekuwa ni mtu wa kulalamika na kuogopa. Na ngoma ya mwisho aliyofanya na Diamond ni Nessa. Oh, hatuoni tena project zikiendelea mara video wala nini, na si utaratibu wa Rayvanny hivi bana na Diamond. Lakini kitu ambacho wanakizungumza sana wanasema ni maslahi. Maslahi yamekuwa mabovu, wasanii design kama wakishafanikiwa hivi wanajisahau. Sasa nadhani kuna fimbo fulani hivi imepita na kuna radi fulani hivi ambayo inawaangamiza wengi ambao wapo karibu na Diamond Platnumz, kwa sababu wameachiwa sana nafasi lakini wameshindwa kuitumia nafasi vizuri, wanajisahau. Rayvanny atakuwa ni miongoni mwa watu ambao wamejisahau kwa sababu ya Diamond kumwachia sana kufanya naye kazi na Diamond kutokuwa na maslahi yoyote. So Rayvanny anasema anapitia nyakati ngumu kweli kweli. I don't know ni za nini, ila kwa sababu nipo hapa mchambuzi wa Bongo Flava, nitahakikisha nitakujuza na kukufahamisha mengi, utafahamu mengi kuhusiana na Vanny Boy Chui, nini ambacho kinamsibu. Mimi naitwa About Paka, endelea kubaki na mimi, uzidi kuenjoy, you feel good. Mungu ni mwema, tunazidi kuenjoy, mashavu ni mengi. Hii ni Wise Media, tuna enjoy au vipi?